Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine mzuri ambaye Mungu ametupa kibali, mimi na wewe niweze kutoa ujumbe huu wa Mungu na uweze kuisikiliza. Ninasema mbarikiwe. Napenda washukuru wale wote ambao wamekuwa wakinifuatilia. Napenda kushukuru baba yangu wa kiroho Askofu Akemis akiwa Mererani, kanisa la CAG Calvary Assembly of God. Nasema baba ubarikiwe sana, salamu hii kufikie. Ninapenda kushukuru pia askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dathan Haule Maboya. Ninapenda kushukuru pia mtumishi wa Mungu ambaye niko naye kihuduma, Lazaro Witi, mahali akiwa kwa Morombo pale Arusha mjini. Ninasema ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Mungu akuinue, tuko pamoja kwenye kazi yake, kwenye kazi ya Mungu tunaendelea vizuri. Napenda niwashukuru wale wote ambao mmekuwa mkinifuatilia kutoka nje, nchi zingine mbalimbali, Kenya, Zambia, Uarabuni, Botswana, Italia, Amerika na nchi zingine mbalimbali. Ninasema wote mbarikiwe. Basi leo ni siku nyingine nzuri, penda niende nikatoe kile ambacho Mungu amenipa siku ya leo. Ni kama ifuatao. Ujumbe wa siku ya leo ambao Mungu amenipa ni juu ya taifa la Tanzania. Ni ujumbe ambayo imekuwa mara nyingi Mungu amekuwa akinipa, imerudia rudia. Nakumbuka alianza kunipa mwaka 2019, lakini sikuweza kutoa. Wakati naandika kitabu, aliponipa kitabu ile cha onyo kutoka kwa Mungu kwa taifa la Tanzania, ndipo alinipa hiyo siku hiyo hiyo ujumbe huu, nikawa nilihifadhi katika notebook. Lakini baada ya hapo nilihifadhi, maana hiyo wakati ilikuwa bado sikuingia kwenye mtandao, bado nilikuwa naandika tu hapo kwenye vitabu, lakini sikuweka kwenye mtandao. Lakini Mungu wiki hii mwezi huu wa 11 alinipa tena ujumbe huo. Nilikuwa nakumbuka ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 11, wakati nikiwa na mtumishi wa Mungu Lazaro, tukiwa kwenye maombi milimani usiku, ndio Mungu alinipa ujumbe huu tena, ndipo akaniambia nitoe siku ya leo. Ujumbe ni kama ifuatao. Alikuwa ni kuna maswali ambayo alikuwa anauliza juu ya taifa la Tanzania. Hayo maswali ni kama ifuatavyo. Alikuwa anauliza, Tanzania umetoka wapi? Na uko wapi? Na unaelekea wapi? Na tabia yako ni ipi? Maswali manne ndio Mungu alikuwa anauliza juu ya taifa la Tanzania. Lakini pale Mungu alipouliza hayo maswali, mimi sikuweza kujibu Mungu. Nilisikiliza tu alikaa anapouliza hayo maswali. Lakini katika pale alipouliza hayo maswali, Hiyo alipouliza umetoka wapi na uko wapi na unaelekea wapi na tabia yako ni ipi, pale alipouliza ili swali la nne la tabia, aliniletea kinyonga. Wengi mnafahamu kinyonga. Aliponiletea ile kinyonga, akaniambia kama unapoona hii kinyonga, hivyo ndivyo tabia ya Tanzania ilivyo na mwendo wake ndivyo alivyo. Tanzania wamekuwa wanapojaribu kupiga hatua huwa wanarudi nyuma, kama ni kwenye maonevu, kama ni kwenye manyanyaso, kama ni kwenye furugu vingine ambavyo havina mwelekeo yoyote, ndivyo Tanzania walivyo. Pale Mungu aliponionyesha hiyo kinyonga, wengi tunafahamu hata mwenendo wa kinyonga, na hata nikikuuliza rangi ya kinyonga hakuna anayeweza kujua. Anakuwa ni kigeugeu, yani akipanda sehemu yoyote anaweza kapanda mti au mti ya kijani, ile kinyonga naye anakuwa kijani. Akienda akipanda miti, yani sehemu yoyote yenye rangi, kinyonga naye anakuwa na rangi kama hiyo ya hiyo kitu ambayo amepanda. Na ndivyo Tanzania, Mungu alikuwa anauliza hapo kwamba ameshindwa kujua tabia yako Tanzania, maana hueleweki. Tabia yako Tanzania hueleweki, kama uko katika haki, kama hauko katika haki, au kama uko kwenye ukoloni au uko kwenye uhuru. Yaani pale Mungu maswali kama hayo ndiyo alikuwa anauliza kwamba umetoka wapi na uko wapi na unaelekea wapi na tabia yako ni ipi? Tabia yako ni ipi? Hiyo ndio maswali ambayo Mungu alikuwa anauliza. Alikuwa anauliza juu ya taifa la Tanzania. Ndipo akaniambia niweze kuitoa ujumbe huu juu ya taifa la Tanzania na nieleze kwamba Mungu hataki nchi au mtu yeyote mwenye kigeugeu. Acha nisome kitabu kile cha Mithali 24 mstari wa 22, 21 hadi 22. Biblia inasema, mwanangu mche Bwana na mfalme, wala usishiriki na wenye kigeugeu, maana msiba wao utatokea kwa ghafla. Tena ni nani ajuae uharibifu ya miaka wa miaka yao? Biblia hapa inasema, mwanangu mche Bwana na mfalme, na wala usishiriki na wenye kigeugeu, maana msiba wao utatokea kwa ghafla. Tena ni nani ajuae uharibifu wa miaka yao? Tanzania, sikia neno hili. Mungu hataki uwe na kigeugeu. Mungu hataki mtu yoyote au nchi yoyote ile au serikali yoyote yenye kigeugeu. Kama unafanya mabaya, fanya mabaya, simama katika hayo mabaya ufanye. Kama ni katika haki, simama katika hayo ufanye, lakini usiwe mtu mwenye kigeugeu. Usiwe mtu mwenye kigeugeu. Yaani fanya kimoja ili ieleweke, ionekane kwamba unafanya hivi. Tabia yako ni muuaji maana, au tabia yako ni mhifadhi, ni mtu mzuri au ni nchi mzuri. Maana Mungu huwa anataka kitu kama hicho. Mungu hataki uwe unashika mbili, unashika hivyo, unakuwa kuna manyanyaso, unakuwa kuna vitu vingi vya kila aina ambao vinafanyika. Unakuta kama vingine hivyo wanasema una tabia kama ya panya, anakung'ata alafu anakupuliza. Kuna mambo nyingi ambayo vinakuwa vinafanyika katika taifa la Tanzania, na tuache uongo. Hiyo tabia kama hizo, Tabia kama hizo. Mungu hapo ndo alikuwa anauliza haya maswali, tabia yako Tanzania ni ipi? Tabia yako ni ipi? Ndipo aliponiletea hiyo kinyonga, nilishangaa sana, nilishangaa sana aliponiambia ndivyo tabia ya Tanzania ilivyo. Tabia ya Tanzania ndivyo alivyo. Nataka nikwambie taifa la Tanzania, Tujirekebishe mbele za Mungu, tujirekebishe. Hebu tusimame katika sehemu moja, ieleweke kabisa kwamba tabia Tanzania ni hii. Kama ni uongo basi ijulikane. Katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 22 ukianzia pale mstari ile wa 13 pale anapozungumzia kwamba mtenda haki na azidi kutenda haki, na mwenye kusulumu na azidi kusulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mtakatifu na azidi kutakazika. Mungu anataka kama tabia yako ni hivyo, yani wewe sio mtenda haki, basi usimame usidi kusulumu sana, ionekane kama unatenda haki, basi hiyo haki ionekane. Yani usishike mbili, shika moja. Mwenye sikio sikia Tanzania neno hili ambalo Mungu ananena siku ya leo na wewe, ujirekebishe. Biblia hapa imetuambia neno la Mungu kwamba tusishiriki na wenye vigeugeu, maana msiba wao utatokea ghafla, na wala hakuna ajuaye uharibifu wa miaka yao ya hao wenye wa hao wenye vigeugeu. Tanzania, sikia neno hili, jirekebishe mbele za Mungu, uache tabia vya kigeugeu. Ewe serikali ya Tanzania, ewe Tanzania yote, sikia ujumbe huu, sikia ujumbe huu, jirekebishe katika jina la Yesu Kristo. Na mwenye sikio na asikie neno ile ambalo Mungu aiambia Tanzania katika jina la Yesu Kristo, amen.